بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
سبح اسم ربك الأعلى.
Litakase jina la Mola wako mlezi aliye juu kabisa.
الذي خلق فسوى.
Aliyeumba na akaweka sawa.
والذي قدر فهدى.
Na ambaye amekadiria na akaongoa.
والذي أخرج المرعى.
Na aliyeotesha malisho.
فجعله غثاء أحوى.
Kisha akayafanya makavu meusi.
سنقرئك فلا تنسى.
Tutakusomesha wala hutasahau.
إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى.
Ila akipenda Mwenyezi Mungu, hakika yeye anayajua yaliyo dhahiri na yaliyofichikana.
ونيسرك لليسرى.
Na tutakusahilishia yawe mepesi.
فذكر إن نفعت الذكرى.
Basi kumbusha kama kukumbusha kunafaa.
سيذكر من يخشى.
Atakumbuka mwenye kuogopa.
ويتجنبها الأشقى.
Na atajitenga mbali nayo mpotovu.
الذي يصلى النار الكبرى.
Ambaye atauingia moto mkubwa.
ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
Tena humo hatakufa wala hawi hai.
قد أفلح من تزكى.
Hakika amekwisha fanikiwa aliyejitakasa.
وذكر اسم ربه فصلى.
Na akakumbuka jina la Mola wake mlezi na akasali.
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
Lakini nyinyi mna khiari maisha ya dunia.
والآخرة خير وأبقى.
Na akhera ni bora na yenye kudumu zaidi.
إن هذا لفي الصحف الأولى.
Hakika haya yamo katika vitabu vya mwanzo,
صحف إبراهيم وموسى.
vitabu vya Ibrahimu na Musa.
الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Suratul A'la imeteremka Makka. Sura hii imeanza kwa kumtakasa huyo aliyeumba vitu vyote na akavifanya vyote sawa kwa kuvishughulikia na akakadiria kila kitu kwa kinavyosilihi, basi akakiongoza akifikirie hivyo. Na akaotesha malisho ya wanyama na halafu akayafanya makavu yaliyoingia weusi. Kisha aya zikatoa habari kwamba Mwenyezi Mungu atamsomesha mtume wake Qur'an naye ataihifadhi wala hatosahau chochote katika hivyo ila apende Mwenyezi Mungu na atamsahilishia kwa wepesi. Kisha sura inamuamrisha mtume akumbushe kwa Qur'an apate kukumbuka mwenye kuogopa na ajitenge na ukumbusho huo mwovu atakayeingia kwenye moto mkubwa. Na aya zimetilia mkazo kwamba uokovu ni wa mwenye kujisafisha na akalikumbuka jina la Mola wake mlezi na akasali. Na sura imehitimisha kwa kubaini kwamba yaliyokuja humu yamethibiti katika vitabu vya zamani, vitabu vya Ibrahim na Musa. Litakase jina la Mola wako mlezi lotukufu na kila kitu kisichokuwa kinaelekeana nalo. Aliyeumba kila kitu na akajalia uumbaji wote sawasawa katika hukumu na kupangana. Na akakadiria kwa kila kitu kwa mujibu wa maslaha yake na akakiongoza. Na ambaye akatoa kwenye ardhi mimea namna mbalimbali ya kuwalisha wanyama.
Na akaifanya mimea hiyo baada ya kuwa kijani imestawi, ikakauka na imekuwa mieusi. Ewe Muhammad, sisi tutakujalia uwe ni mwenye kuisoma Qur'ani kwa ufunuo kutoka kwetu, na wala hutosahau utachokihifadhi. Isipokuwa anachotaka Mwenyezi Mungu kisahau, kwani hakika yeye mtukufu, anayajua wanayoyadhihirisha waja wake na wanayoyaficha, ikiwa maneno au vitendo. Na tutakuwezesha kupita njia ya kufikiria kwa wepesi mambo yako yote. Basi wakumbushe watu ikiwa kukumbusha kutaleta manufaa, kwani inavyofaa ndiyo kuwanafiisha. Watanafiika kwa ukumbusho wako wanaomwogopa Mwenyezi Mungu, na atajitenga na ukumbusho mpotovu anayeshikilia kufanya inda na ukafiri, ambaye ataingia kwenye moto mkubwa ulioandaliwa kuwa ndio malipo yake. Tena hatukufa huko motoni akapumzika kwa kifo, wala hawi hai kwa uhai wa kustarehe nao. Hakika amefuzu mwenye kujisafisha na ukafiri na maasi, na akalikumbuka jina la Muumba wake kwa moyo wake na ulimi wake, na akasali kwa unyenyekevu kama itakikanavyo. Bali nyinyi hamfanyi hayo yanayopelekea kufanikiwa, lakini katika hima zenu mnatanguliza maisha duniani kuliko ya akhera. Na akhera ni bora kuliko dunia kwa usafi wa neema zake, na ni yenye kubaki na kudumu zaidi. Hakika haya yote yaliyotajwa katika sura hii bila shaka yamethibitishwa katika vitabu vya zamani, vitabu vya Ibrahimu na Musa. Kwani haya yamewafikiana na mafunzo ya dini zote na yamesajiliwa katika vitabu vya mbinguni.